Wizara ya Kilimo imeendelea kuhamasisha matumizi endelevu ya ardhi ya kilimo kwa kutekeleza zoezi la kutambua na kupima afya ya udongo ili kuongeza tija na uzalishaji kufikia lengo la kukuza sekta ya kilimo kwa 10% ifikapo mwaka 2030. Katika kutekeleza adhma hii, timu ya wataalam imefika mkoa wa Ruvuma kwa ajili ya kutekeleza zoezi hilo, kama anavyoeleza Mhandisi Juma Omar Mdeke, mkurugenzi wa idara ya usimamizi na mipango ya matumizi ya ardhi ya kilimo kutoka Wizara ya Kilimo.
Katika kazi hii dhumuni kubwa ni kutaka kuhakikisha tija ya wakulima inaongezeka katika maeneo mbalimbali yale ambayo inafanyiwa kazi hiyo. Timu tayari iko uwandani kwa ajili ya zoezi hilo la kupima afya ya udongo kwenye maeneo yote ya mkoa wa Ruvuma kuanzia level ya wilaya mpaka level ya kata.
Zoezi hili limehusisha wilaya zote za mkoa wa Ruvuma, na hapa mkuu wa mkoa wa Ruvuma Kanali Ahmed Abbas Ahmed anaeleza namna zoezi hilo linakwenda kuwa mkombozi kwa wakulima mkoani humo.
Tunajivunia uwekezaji mkubwa uliofanywa na Wizara ya Kilimo kwenye kuitafuta na kuijua afya ya udongo kwa vifaa vilivyotolewa na wataalamu ambao wameelekezwa kuja kupima afya ya udongo katika mkoa wetu. Kwa kufanya hivyo, tunaenda sasa kuwa na uhakika wa uzalishaji, kwa sababu mwananchi au mkulima anaweza akajua kwa kinaga ubaga ardhi yake inapungukiwa na nini, aongeze nini ili aweze kupata mazao kulingana na ardhi inavyoelekeza. Tutakuwa pia sasa tuna uhakika wa matumizi ya mbolea kulingana na ardhi tulionayo. Sio kila mbolea inaweza kufanya kazi kila mahala. Ukishajua afya ya udongo, unaweza sasa ukajua umepungukiwa na nini na mbolea gani unatakiwa uitumie.
Kukamilika kwa zoezi hili kutasaidia kuandaa ramani inayoonyesha afya ya udongo kwa kila mkoa itakayosaidia shughuli za matumizi ya teknolojia sahihi katika maeneo ya uzalishaji.
Tukishapata majibu ya afya ya udongo ni kuweza kufanya blending ya fertilizer kutokana na mazingira yanayozunguka nchi yetu. Kwa hiyo ni zoezi kubwa ambalo linaanza hapo mkoa wa Ruvuma, afu baadaye itaendelea mkoa mwingine wa Lindi, Mtwara na mikoa mingine yote iliyobaki, hatimaye kuhakikisha mikoa 26 yote ya Tanzania bara imepimwa afya ya udongo, watu wanajua afya ya udongo kwa ajili ya kuweza kutumia mbolea vile ambavyo inastahiki na pia kuondoa shida ya asidi au tindikali katika udongo.
Jitihada hizi ni moja ya malengo ya serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuhakikisha huduma bora zinawafikia wakulima kama wanavyoeleza wakulima.
Niipongeze serikali kwa kutuletea wataalamu wa kupima hii afya ya udongo mkoani kwetu. Tutakuwa na uzalishaji wenye tija. Mkulima atatambua eneo lake apande zao la aina gani baada ya hii fursa ya kupima udongo. Tunatarajia tutapata mafanikio makubwa tofauti na awali, kwa sababu mkulima alikuwa hana uelewa kwamba udongo huu nipande zao la aina gani.
Tulikuwa napata mazao kuanzia roba 5 mpaka 10. Nadhani tukipimiwa udongo wetu sasa tutaanza kupata gunia 20 mpaka 40 huko mbele.
Mikoa mitatu ya Ruvuma, Lindi na Mtwara itakuwa ya mwanzo kwa ajili ya kufanyiwa zoezi hilo.
Agenda 1030. Kilimo ni biashara.